Okay, majina kamili ni Dinah Nasambu. Nilizaliwa Kongoni. Nimelelewa sehemu tofauti ikiwemo Bungoma, ikiwemo Rift Valley, lakini kwa sasa hivi sisi tumenunua mahali inaitwa Chemororoch, ambayo si mbali sana na hiyo Kongoni kwenye nililelewa. Mimi masomo yangu ilitatiza kiasi. Nilisoma katika shule ya msingi ambayo ilikuwa inaitwa Twiga. Nikasoma kiasi hiyo Kimalewa Primary School na nikaachia hapo. Nairobi nilikonektiwa na marafiki zangu, hiyo wanifanyia connection ndio nikafika ili kutafuta kazi. Ndio. Okay, sasa kulingana na hiyo kazi yenye nilikuwa nafanya, mapato yake ilikuwa ni kidogo kwa sababu familia pia ilikuwa na mahitaji mengi. Sasa ndio sababu ikasababisha nikakuja nikajikuta kwa kazi kama hii. Okay, niliona nikiwa bado ningali mchanga, kitambo kidogo. Lakini kwa hiyo muda karibu wa miaka tuseme 20 ndio nimeanza kushona sasa. Nashukuru Mungu kwa hii kazi hata kama ni kidogo, lakini kwa kile kitoko ambacho ninapata kinanikimu. Yeah. Okay, inalingana na amka sometime hata naweza rauka tu hapa saa 12. Masaa zingine naweza kuja hapa saa 5, masaa zingine naweza kuja hata saa 8. Kuna wakati ninakosa kazi. Ninaweza kaa nipate labda shilingi 10, naweza patika nipate 100, naweza patika nipate 1000. Sasa inalingana na penye siku pia imeanza. Nina hiyo ndoto sana na pia nazidi kuomba Mungu anifungulie, nataka nijifunze hii maneno ya kufix viatu mpya. Nikiwa nina supply mahali tofauti tofauti, machine na pia material itahitajika.
So una mpango wa kupata hizi vitu namna gani?
Okay. Na nina imani ninajua nitapata. Sije siko kwa nafasi vizuri, lakini nina imani hiyo kazi kama nitaipata hivi nijifunze hizo vitu kuzipata haitakuwa shida sana. Hata kama nitapakia itapakia kidogo. Alafu nione penye naweza nikasaidika penye patakuwa pamepakia. Ndio. Maono ni si hata kama ni maono, lakini after baada ya hii yenye ninafikiria niifanye hii, kama nitakuwa nimeisimamisha iko imara, sasa naweza anza kutafuta shughuli nyingine yenye naweza ifanya kando ambayo naweza hata saidia na wenzangu ili nao wapate kitu kidogo kenye kinaweza wasaidia. Ndio. Okay. Kwa sababu mimi si kujifunza na siwezi jua, huenda hiyo wakati ikifika nami nitakuwa na walimu wenye watakuwa wananiambia penye kunaenda na mimi pia nitafuata unyayo zao. Yeah. Okay, mimi ninaambia watu wenye hawana kazi, ninasema kazi iko, kazi haikosa, bora uko na mikono, uko na miguu na uko na macho. Hauwezi ukakosa kazi. Sasa nawaomba kwa kile kitoko kenye wanaanzisha nacho, na wakisimama kwa imani Mungu atawainua na hiyo kazi yao itakuwa imara na itawasaidia pia. Nina watoto watano ambaye mmoja ako form 2 sasa, mwingine ameingia class 7, mwingine anaenda 4, mwingine anaenda 2 na mwingine anaingia PP1. Yes, ambao wanahitaji hayo mahitaji. Yeah. Okay, biashara yangu ni na hiyo tu bado. Yeah.
Na material huwa unatoa wapi?
Material naendea Soweto, kuna ingine naendea Mombasa Road huko. Lakini naomba Mungu kama anaweza nielekeza, nasikia tao sijui na uswanga wapi, lakini najua siku moja nitafika huko. Ndio nijue. Okay. Picha yangu kama ni kupost Facebook, WhatsApp nimepost, hata Facebook, but Dinah Nasambu ndio.
Unajiita nani? Jina na sound.
Yeah. Kwa majina najulikana kama Dinah Nasambu. Yes, mzaliwa wa Kongoni. Na mimi naambia wanadada wenzangu Kwa kile kidogo anachotafuta, si lazima atoka hapa aende nchi za mbali. Kile kidogo kenye anaweza kuwa nacho anaweza anzisha nacho na kitamuinua kwa ile nafasi ambayo atahitaji. So asimame kwa imani na Mungu atawabariki.